La kwanza nimetakiwa kutoa wasifu wangu. Mimi nimezaliwa mwaka 1963 Pemba, na nimesoma mpaka elimu ya kitaaluma ni mwanasheria. Nimesoma shahada yangu ya kwanza ya sheria katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nikasoma pia na shahada ya pili ya sheria Chuo Kikuu cha London katika masuala ya biashara na makampuni, commercial and corporate law. Lakini pia nikapata bahati ya kufanya shahada nyingine ya sheria katika Chuo Kikuu cha Torino, au wengine wanaita Turin, Turin University nchini Italy, katika masuala ya intellectual property law. Lakini mbali ya baada ya kumaliza masomo, nimesoma pia na mafunzo mbalimbali katika masuala mbalimbali ya sheria na ya kisheria ikiwemo ya management. Katika utumishi, niseme mimi ni mtu mmoja ambaye nilibahatika baada ya kumaliza Chuo Kikuu Dar es Salaam, nilianza kazi kama mwanasheria wa serikali na nilianza kazi hiyo mwaka 89. Mwaka 93 mara tu baada ya kurudi Chuo Kikuu London kufanya masters, nikateuliwa kuwa naibu mwanasheria mkuu na katibu mkuu ofisi ya Rais tunashughulikia sheria, kazi ambayo nilifanya. Baadaye nikateuliwa pia tena kuwa katibu mkuu na naibu mwanasheria mkuu ofisi ya waziri kiongozi mwaka 96, na baadaye nikateuliwa katibu mkuu pia wa mwanzo wa Wizara ya Utawala Bora pia kama naibu mwanasheria mkuu mwaka 2000 mpaka 2002 nikapata heshima ya kwenda kuanzisha ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka Zanzibar ambayo haikuwepo. Baada ya muafaka wa pili ilikubaliwa kwamba moja katika eneo ambalo tulikuwa na matatizo ni katika uendeshaji wa criminal justice, na kwa hivyo ni vizuri kuwa na an independent prosecution office, na ikakubaliwa hiyo kwamba ianzishwe kikatiba. Ikaanzishwa kikatiba kupitia marekebisho ya 8 ya katiba ya Zanzibar, na mimi nikapata heshima ya kuteuliwa kuwa mkurugenzi wa mashtaka wa mwanzo, na nikatumikia nafasi hiyo kwa muda wa miaka 9. Na nashukuru katika mafanikio ni pamoja na kuianzisha ofisi ile na kufanya mageuzi makubwa katika criminal justice, ikiwemo kitu kimoja tunaita civilianization of prosecution, yani kuwaondoa polisi kuendesha mashtaka na badala yake wanasheria waliofunzwa kazi ya uendeshaji mashtaka ndio waendeshe mashtaka, jambo ambalo hata wenzetu Tanzania bara hapa DPP akiwa Dr. Feleshi wakati ule walikuja kuiga kwetu Zanzibar, kuona tumefanyaje, na wao wakaanzisha hapa. Na baada ya miaka 9 ya UDPP nikateuliwa pia kuwa baadaye kuwa mwanasheria mkuu wa serikali mwaka 2011, na mwaka 2014 Oktoba, baada ya bunge la katiba, nashukuru nilipata ajali njema ya kikazi, occupational hazard, ambayo ilinifanya nitoke kwenye utumishi wa umma na nikawa wakili wa kujitegemea. Lakini wakati nikiwa wakili wa kujitegemea nilipata bahati ya kuteuliwa baada ya kuomba kuteuliwa kuwa mjumbe wa Oversight Board ya shirika linalosimamia intellectual property, yani World Intellectual Property Organization, ambalo makao makuu yake ni Geneva. Nilipata bahati ya kuteuliwa kama mwakilishi wa nchi zote za Afrika, kuwakilisha African Member States katika Oversight Board, na nilifanya kazi hiyo kwa sababu ni ya mkataba kwa muda wa miaka 5. Mkataba wangu wa mwanzo miaka 3, baadaye ulipomalizika nikawa renewed kwa tena miaka 3, lakini kabla ya kumalizika mkataba ule Wenzangu wakaniita wakaniambia kwamba inabidi ukatishe mkataba, lakini uje ututumikie kushika nafasi ya mzee wetu almarhum Maalim Seif Sharif Hamad kama makamu wa kwanza wa rais. Lakini katika kipindi hicho, mbali ya kazi hizi, pia nilipata bahati nyingine ya kwamba ndiyo mwanzilishi wa Bodi ya Mapato Zanzibar, kama mwenyekiti wa mwanzo wa Bodi ya Mapato Zanzibar kuanzia 97, kazi ambayo nilifanya kwa muda wa miaka 6. Kwa hivyo, na mengine nilioanzisha ni chuo cha utumishi wa umma kama mwenyekiti wa mwanzo wa bodi ya chuo cha utumishi wa umma Zanzibar. Hadithi inaweza kuwa ndefu kidogo, nadhani kwa inawezekana ikawa imetosha, lakini kwa upande wa utumishi wa kisiasa niligombea nafasi ya makamu mwenyekiti wa chama mwaka 2022 tulipokuwa na uchaguzi, na nashukuru wenzangu waliniamini na ndio kazi hiyo ambayo mpaka leo naendelea nayo. Nadhani kwa ufupi inaweza ku
Nini utakifanyia ACT Wazalendo?
ACT Wazalendo. Kwanza mimi nishukuru kwamba chama chetu hichi ni chama ambacho kinaendeshwa katika misingi ya kisasa, misingi ambayo imesimama katika kwanza maono. Hii nisikia hapa unasema kwamba kitu kizuri tulichofanya sisi kama ACT Wazalendo ni kuwa na kitu tunaita brand promise. Lakini kabla brand promise tulikuwa na strategic plan ambayo ilizaa brand promise. Na kwenye brand promise hii tumeeleza sio tu nini tutafanya kama ACT Wazalendo, lakini nini tutawafanyia Watanzania, kuwapeleka kule ambako wanastahiki. Na kwenye brand promise ile imeeleza mambo mengi. Sasa ili chama hichi kiweze kudeliver kwenye brand promise yake, mambo matatu nadhani ni ya muhimu sana. La kwanza ni kuijenga, kwa sababu ACT Wazalendo ni chama ambacho is fairly young. Yaani hichi chama ni kijana, lakini mambo yake ni makubwa, lakini bado tukubali kwamba ni chama kijana, na kama chama kijana kina fursa ya kujijengea mazingira ya kisasa, kwa sababu bado kina flexibility, hakijazama kwenye mazoea, kinaweza kutengeneza na kwenda katika misingi ya kisasa. Kwa hivyo la kwanza, bila shaka tunahitaji kujijenga kama taasisi, yani institutional development. Bado chama kinahitaji katika level zote kuendeshwa kitaasisi, kujenga misingi ya viongozi, kuhakikisha kwamba ina nyenzo za kutosha, lakini pia inaonekana. Kwa hivyo hiyo ni aspect moja ambayo ni lazima tuwe na tujijenge katika eneo hilo la institutional aspect kama chama, kukijenga kitaasisi. Tusende kimazoea, twende kwa mujibu wa taratibu, twende kama taasisi, na nadhani haya tumeanza kuyaona. Leo mwenyekiti wetu hapa alipoamua kuondoa jina lake, hakuondoa tu kwa sababu ya pressure yoyote, lakini ni kwa sababu ya misingi ya maono ambayo tumeijenga katika chama, na hii ndio ambayo sote tunapaswa kusimamia. Lakini la pili, jambo ambalo nahisi ni muhimu sana ni operational framework, yaani kukijenga chama hichi katika namna kinavyofanya kazi zake. Na namna kinavyofanya kazi zake ni pamoja na kuona ni vipi tunawafikia wananchi. Tatizo kubwa tunaloliona kwa Watanzania ni mindset zetu ambazo zimejengwa katika misingi ya mazoea ya muda mrefu ya kiutawala. Na kwa hivyo tunalazimika ili wananchi waamini kile tunachotaka kukitekeleza katika brand promise yetu. Kuna vitu ambavyo wananchi mpaka leo ukiwaeleza hivi au akisikia ni shida kukufahamu, kwa sababu amejazwa mazoea, na tatizo letu Tanzania ni mindset. Kwa hivyo kazi yetu kubwa kama ACT Wazalendo ni kuhakikisha kwamba tunawafikia wananchi, tunawaeleza, tunawafahamisha, tunakuwa na mipango madhubuti ya Hili tuseme kwamba tumeanza pazuri tulivyokuwa miaka mitatu iliyopita. Leo tunashukuru kwamba katika hilo tumefika mbali, ndio maana leo tumeweza kufanya uchaguzi kwa majimbo yote 264 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye mikoa yote. Hii ni hatua ya mwanzo ya kuelekea huko ya kuwafikia wananchi. Lakini eneo la tatu kama chama cha siasa tunachokwenda sasa hivi ni ACT kuchukua uongozi wa namna nchi hii tunavyotaka iendeshwe. Kwa kuchukua uongozi kwa kufanya kazi na vyama vyote na wadau wote na wahusika wote, ili tuweze kwanza kujenga mustakabala kama nchi, kwamba tunataka Tanzania ipi. Tatizo letu tulilonalo, ukimkuta mtu wa chama hichi ana Tanzania yake, wa chama kile ana Tanzania yake, wa chama kile ana Tanzania yake, mwingine ana Tanzania yake. Bwana Kibanda, unawezekana una Tanzania yako. Nchi haiwezi kwenda namna hii. Kwa hivyo leo akija mtu akikudanganya kwa yale ya Utanzania, wa Tanzania yake, ni rahisi mwisho mnafika pahala mnagombana katika jambo ambalo sio la msingi. Kwa hivyo tunavyohisi sisi ni kwamba sisi kama ACT Wazalendo tuna fursa, na hili tumeanza kuonesha njia. Leo uko hapa kwenye mdahalo ni kwa sababu tunaonesha njia, na haya ni lazima tuoneshe njia, na yapo mengi. Tanzania sisi tunavyoamini ni kwamba tufike pahala tutengeneze, tuwe na maono, tuwe na shared vision kama wananchi, kama viongozi wa namna gani nchi yetu inataka kuendeshwa. Kwa utajiri kwa mfano ilionao Tanzania, rasilimali ilionazo Tanzania, ni aibu kubwa kwamba leo Tanzania tuko masikini wa kiasi hichi. Maanake ukitizama kwa mfano jambo dogo tu, umeme, jambo la msingi, kwamba leo Tanzania sisi tuna struggle kufikia uzalishaji wa umeme megawatts 5,000. Tunasema hiyo ndio malengo yetu makubwa ya 2025. Nchi maskini kama sisi, Malaysia, they are talking of 20,000 megawatts. Na Malaysia is only a third of Tanzania. Ukitizama Tanzania kilomita za mraba 900,000 na ushei. Malaysia is only 330,000 square kilometers. Only a third of us. Ukitizama ki resources, ukitizama kila kitu, hatupishani. Na mtu anayekushinda kwa matumizi ya umeme, maana yake huyo anakwambia ni kiasi gani mmetofautiana katika umaskini wetu. Kama wewe unalipia mfano shilingi milioni 1 kwa umeme kwa mwezi na anailipia 10,000 au 20 kwa mwezi, maana yake yenyewe inatosha kukueleza mwenzako yuko wapi, wewe uko wapi. Karibuni kwa mfano, dunia IMF wametoa hali ya uchumi wa kidunia. Tanzania we are struggling kwenda 100 billion economy. Malaysia hawa hawa na hawakutawala mtu, wametumia resources zao wenyewe, ujuzi wao wenyewe. Leo they are talking uchumi wao 447 billion, more than 4 times ya Tanzania. Inatuonesha kwamba tuna tatizo. Leo Tanzania tuna mafuta ya kula with all the land tulionayo, na ambayo inakubali kila aina ya miti, kila aina ya mimea inayozalisha mbegu za kuzalishia mafuta ya kula. Ni aibu. Leo tunazungumza tatizo la sukari Tanzania, ni aibu, na mengine na mengine. Kwa hivyo hapa inaonyesha kwamba tuna tatizo la msingi, tuna tatizo la msingi, na ni wajibu wetu sisi kama ACT Wazalendo kuonesha njia, na hiyo ndio jambo kubwa tunalotaka kufanya.
Asante sana, asante sana Mheshimiwa Othman Masoud Othman. Najua kuna dalili kwamba unajaribu kuvaa viatu vya Maalim Seif Sharif Hamad.